Alaikum na karibu tena katika kozi yetu ya Version Control Series ukiwa pamoja nami Ramadhani Mohamed, na msichoke kuwa pamoja nami katika kozi hii ya Version Control Series kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kuhusiana na hii masuala ya Git fundamentals. Okay, so session iliyopita tuliangalia kuhusiana na Git configurations, lakini tutaendelea katika part ya Git help, namna gani ya kufanya kuomba msaada katika Git, namna ya kutumia Git. Okay. Purpose ya kozi hii ni kwamba watu wasitumie tu Git the way wanavyojisikia kuitumia, kwa sababu inabidi mtu ujue kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na kitu gani kinatumika kwa ajili gani na kitu gani kinatumika kwa ajili ya kufanyia kitu gani. Okay? Kwa purpose ya kwanza ni kwamba Git inakuprovidea full manual descriptions kuhusiana na namna command yake inavyotumika. Kwa ukiandika man ukasema git man git, utaletewa a lot of descriptions here, a lot of examples. Kwa ukiangalia vizuri, ukiscroll down utakutana na some high level commands au post line commands, main post line commands ambazo utazikuta hapa ziko nyingi. Hizi ni most mainly commonly used commands ambazo utakuwa unazitumia sana kwenye Git. Lakini pia utakutana na some low level commands ambazo zitakuwepo ukiscroll down zaidi. Utapata vitu vingi vya kujifunza kupitia command hii ya man git ambayo itakuprovidea hii full manual description ambayo ni kubwa zaidi. Scroll down unaweza kutumia dakika nyingi mpaka kuja kufika chini. Okay, sio nyingi kivyo, lakini tukitaka kuwa specific tunaweza kumwambia git help. Kwa git help atakuprovidea hizo post line commands ambazo unaziona hapa kuhusiana na, lakini ni kama summary, ukiachana na ile manual. Hii ni summary ambayo imekuletea zile most commonly used commands ambazo utazitumia kama vile add, git diff, git log, git status, na kuna commit, merge, kuna switch. Hizi ni popular commands ambazo zinatumika, push, fetch, pull. So lakini ukitaka, what if unahitaji kuwa more specific zaidi, kwa labda unaweza kumwambia git, labda mimi nataka sasa help, lakini help nataka mimi nataka katika kitu fulani, labda kwenye kufanya nini, labda kwenye kufanya configuration. Kwa git help configuration au config, ukiandika hivyo basi atakuletea more specific command kuhusiana na git config. So hopefully tutorial itakuwa imewasaidia, na naomba kama itakuwa ni useful basi kama mtakuwa mmeipenda, leave a like, comment. If you need any help, you can follow along with us, you can ask questions. We have a community, we have a group ambapo wanafunzi wana interact na sisi, although bado hawajachangamka, lakini hopefully watakuja kuchangamka kadri tunapozidi kuendelea. Thank you very much na karibu katika channel yetu ya TechSwahili.